Mtazamaji wa Bongo Connect, hii ni time nyingine pia tunakukutanisha na Bibie Tanasha baada tu ya kuamua kumunfollow Diamond Platnumz. Kwenye mic mimi naitwa Samba na hii ni Bongo Connect. Kwa mara nyingine tena Tanasha amefanya moja ya kitu ambacho wamewahi kufanya moja kati ya wanawake zake bwana Diamond Platnumz hata miaka ya nyuma, kitu ambacho amewahi kufanya hata Bibie Zari amewahi kumunfollow Diamond kipindi ambacho wameachana. Lakini pia watoto akaunti zote kipindi hicho nakumbuka akaunti ya Tiffah ilikuwa tayari ni moja kati ya akaunti ambazo ni kubwa sana, zilikuwa zimekuwa, so ilikuwa ni easy tu kila mtu kujua kwamba kwa sasa Tiffah amemunfollow baba yake. Lakini pia hivyo hivyo hata kwa yule mtoto wao wa kiume ilikuwa hivyo hivyo kwamba alikuwa amemunfollow babao. Lengo kubwa la wanawake kufanya hivyo nadhani inakuwaga ni kwamba hawapendi Diamond awe anawaangalia sana wale watoto wake, japokuwa kumunfollow mtu sio sababu ya kufanya yeye ashindwe kuwaona watoto, kwa sababu ni kitendo cha kusearch jina Tiffah Dangote unamuona afu unaendelea na mambo yako. Nafikiri Diamond hivyo vitu huwa havifuatilii sana, kwa sababu yeye anachoamini wale bado ni watoto wake tu. Lakini vile vile hii hali ilitokea hata kwa Hamisa Mobetto, alikuja akafanya hivyo hivyo. Kitu kingine ambacho huwa kinafanyika ni kwamba watu wote pale Wasafi, familia ya WCB huwa inakutana na haya mambo, kwa sababu wakianzisha Simba mashemeji wote wanajikuta wanakuwa blocked, wanakuwa unaweza ukaona Rayvanny anakuwa naye yuko unfollowed, nani Mbosso, unakuta kipindi hicho wakati Harmonize yupo walikuwa wanamuita shemeji fulani chawa, kwa sababu kipindi ambacho Harmonize yupo alikuwa anapenda sana kuwa upande wa Diamond, akiachana na mwanamke wake, na yeye anakuja anaanza kumpiga shiti fulani yule mwanamke. Kipindi ambacho anakuwa wapo wote anakuwa anasupport sana. Kuona alikuwa anachezea block na anakuwa mara nyingi anakuwa anamunfollow. So kwa sasa hivi pia imetokea, kwa sababu hivi tunavyozungumza na wewe ni kwamba tayari Naseeb Junior ambaye ni mtoto wa Diamond pamoja na Tanasha amekwisha tayari kumunfollow baba yake ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini pia Tanasha yeye ndo kashaanza mapema kabisa kumunfollow Diamond Platnumz. Lakini pia sio hao tu wamechezea hizo vitu. Esma ambaye ni wifi yake Tanasha na walikuwa wanaongea vizuri tu toka mwanzo, tayari amemunfollow. Hivi vitu vya kuunfollow ukivichukulia kawaida unaweza ukasema ni vitu tu vya kimtandao, lakini kumbuka hii mitandao ndio inawakutanisha hawa watu kwenye mawasiliano na vitu kama hivyo hapo. So this time ni kwamba Esma hana mawasiliano yoyote na Tanasha, na Tanasha hataki kuwaona hawa watu. Lakini pia nadhani Mama Dangote pia wamemunfollow pia. Lakini pia familia ya Wasafi kama kawaida imekutana na hili kitu kama ambavyo waga wanachezea siku zote. Tanasha licha ya hiyo amekuwa akiendelea tu na mambo yake, lakini pia kuachana kwake yeye na Diamond Platnumz haijafanya labda wale followers wake ambao amewapata milioni 1 kutoka 400,000 waweze kupungua. Hii haijasaidia chochote. Mpaka sasa hivi ana followers wake na mpaka sasa hivi ana fans wake. Nafikiri hiki ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho yeye ameweza kukipata baada ya kuwa na bwana Diamond Platnumz, kwa sababu amempa umaarufu mkubwa sana. So ili swala la Tanasha kumunfollow Diamond na Naseeb Junior ambaye ni mtoto wao kuja kumunfollow Simba ni sawa na kwamba Tanasha amekubali kwamba mimi siko tayari kukupa mtoto wala sihitaji umuone kwa sababu hata mimi naweza kumlea. Lakini Diamond Platnumz kama tunavyomfahamu siku zote amekuwa akisema kwamba anaweza kuwalea watoto wake vizuri na anaweza kuwatunza, kuwasomesha, na yeye atabaki tu kuwa baba yao. Sometimes hivi vitu vinavyotokea watu wanajiuliza vitu vingi sana kwamba labda sometimes inawezekana akawa huyu mtoto sio wake. Unajua mama anapofikia kipindi kukukataza kwamba sitaki mawasiliano na vitu kama hivyo, inafika kipindi anaweza akalipuka tu kwamba kwanza uso mwanao na vitu kama hivyo hapo, kwa sababu wanawake siku zote ndio wanajua mtoto babake ni nani. So tuendelee tu kuangalia jinsi ambavyo vimbwanga vinaendelea mitandaoni, kwa sababu sisi yetu macho. So this time za chini chini zinazoendelea ni kwamba tu kuna ugomvi mkubwa sana wa mtoto kati ya Diamond Platnumz na Tanasha, kwa sababu Diamond alionyesha pia kwamba yuko tayari kumlea yule mtoto, na alikuwa kwa mara ya kwanza alionyesha kama hahitaji yule mtoto akalelewe na Tanasha, yani alikuwa anahitaji kubaki naye. Lakini Tanasha pia kama mwanamke na sheria ambavyo zinasema mara nyingi mtoto akiwa chini ya miaka 6, sasa hapa kwetu mara nyingi anakuwa upande wa mama. Baada ya miaka 6 Anaweza kuchagua yeye aende kuishi na mzee au abaki upande wa mama. Mimi naitwa Samba and this is Bongo Connect. Usisahau kusubscribe hapo chini na vitu vingine vinaendelea. Asante sana.